Leo nipo hewani na msanii wa muziki kutokea huko nchini Canada, ana makazi yake huko nchini Canada, lakini yeye asili yake ni kutokea huko nchini Kongo, DR Congo. Anaitwa Alask Simba. Nimekuwa nikipokea ripoti kutoka Marekani, nikapokea ripoti kutoka Uingereza, nikapokea ripoti sijui kutoka wapi. Leo hii tunaenda kupata ripoti kutoka huko nchini Canada. Ni msanii, so anajua vizuri sana. Sikiliza hapa mahojiano yangu mimi pamoja na yeye mwanzo mwisho. Okay, kwanza kabisa kwa faida ya watu ambao leo hii kwa mara ya kwanza ndo wanakusikiliza, hebu jitambulishe, unaitwa nani? Unatokea wapi? Na sasa hivi unaishi sehemu gani?
Kwanza mimi kwa majina naitwa Kaskile kutokea Tanzania hapo, ya tuseme mzaliwa Tanzania,
Kaskile kutoka Tanzania. Okay.
Mkongomani, na kwa sasa hivi nipo naishi Canada.
Yaani sijakuelewa, umezaliwa Tanzania lakini ni Mkongomani.
Yep. Ya tuseme mzaliwa wa Tanzania.
Ikoje? Hebu tufafanulie kidogo.
Yaani mimi wazazi wangu walizaliwa Kongo,
Walizaliwa Kongo,
kisha wakaja sasa Kigoma hapo Kasulu, ya ndio nilipozaliwa sasa.
wakaja Kigoma Tanzania, ndio ukapatikana.
Yep.
Kwa hiyo uraia wako ni wa Kongo sasa hivi, lakini unaishi Canada. Kwa hiyo una uraia wa Canada huko au ikoje?
Yep. Sasa kwa sasa hivi nipo na uraia wa Canada
Oh, okay. Kwa hiyo umezaliwa Tanzania ila asili yako ni Kongo na sasa hivi unaishi Canada. Okay, tuje sasa kwenye jina la Alask Simba. Kwa nini imekuwa Alask Simba? Mimi Middle Simba, pengine watu hawafahamu ni jina langu kabisa. Mimi Simba, it's our clan name, ni jina letu la ukoo wetu. Kuna baadhi ya watu wanaisigi huenda ni AKA, lakini jina langu kabisa. Wewe kwa nini imekuwa Alask Simba?
kwa sababu marafiki zangu walitaka sana kufuatisha majina yangu, wakaanza niita majina tofauti tofauti, so wakachagua Alaska kwa sababu inaendana na mimi.
Oh, so Alaska inaendana na wewe. Na why Simba? Kwa nini Simba kwa mbele?
Simba nilichukua tu kwa sababu kila mwanaume huwa anajiita Simba, na mimi nikaona acha nijiweke hivyo kwa sababu
Sio kila mwanaume anajiita Simba kweli?
yani tuseme linaendana, kwa sababu wanasemaga siku yote mwanaume ni Simba.
Oh.
Yeah.
Okay, tuongelee kwanza mziki ambao unaufanya kabla sijaenda kwenye maswali yangu, nipe ripoti hapo Canada. Tuongelee kwanza mziki ambao wewe unaufanya. Umetoa EP yako inaitwa True Love.
Yep.
Nimeisikiliza kuanzia wimbo wa kwanza, ina nyimbo 4 bila shaka.
Yep.
Kuna ngoma kama Mama, umemwimbia Mama. Kuna ngoma kama Nimedata, kuna ngoma kama Kata, kuna ngoma kama The One, right?
Ndio. Yep.
Kwa nini imekuwa True Love halijawa jina lingine lolote kama Kisokolo Kwinyo, Makorokocho? Kwa nini imekuwa True Love? Kwa nini ulichagua kuita EP yako True Love?
Kwa sababu niona nyimbo zangu zote ni za kimapenzi, afu yani zinaonyesha upendo ndani, nikaona tu nichukue jina la True Love.
Uliona zinaendana endana na mapenzi hivyo ukaona uzipe jina la True Love, right?
True Love. Yep.
Okay, nataka kujua kwanza kabla sijaenda kwenye maswali yangu yale, ulipata shida gani au changamoto gani ulizipitia wakati unaandaa hii EP ya True Love?
Changamoto ni nyingi kwa sababu maproducer walikuwa wanashindwa kututumia kazi, walikuwa wanashindwa kunitumia kazi kwa haraka. Unaona? Alafu tena ilikuwa
Hakuna. Okay, endelea na kusikiliza.
kipindi hichi cha corona nilikuwa natakiwa nitoke kutoka hapa kwenda kwa producer, na hicho kipindi hivyo tumekatazwa, hakuna kutoka kwenu kwenda kwa sehemu nyingine. Kwa hiyo tu nilikuwa na force yani.
Okay. Okay, kazi zote ambazo zinapatikana kwenye EP yako ni wewe ndo umetunga, hakuna mahali umekopi, ni wewe mwenyewe kila kitu.
Kusema kukopi hapana, kwa sababu ambacho tuko naimba tayari kishaimbwa na wengine. Kwa hiyo nikisema eti nakupenda itamaanisha kwamba tena nimekopi.
Hamna wimbo ambao umekopi let's say melody kama wasanii wengine wanavyofanya au beat au nini?
Nikisema biti nilipendaga ilikuwa wimbo wa jamaa Otile Brown. Kwa ule
Umekopi beat la Dusuma.
Mimi nilikuwa nataka nikulete tu hapo alafu niambie vizuri. Maana nimesikiliza wimbo wako wa The One na beat naona ni lile lile la Dusuma ya kwake Otile Brown B akiwa na Medi.
Yeah, niliuchukua lakini kama vile tulisema nilisample, but DJ producer akauleta kwa namna hii.
Haya bana. Maisha ya Canada hapo yakoje kwanza?
Kwa sasa hivi nasema yapo vizuri, lakini haya masuala ya corona ndio kidogo yanazingua sana
Hali ya corona bado iko ngumu hapo Canada.
sana, kwa sababu kwa sasa hivi umeambiwa ukitoka nje mida hadi saa 3 usiku ukiwa uko nje unapigwa fine ya 6,000 dola.
Unakaa Oh, nimekuwa nikichukua ripoti mbalimbali kutoka kwa watu wa nchi mbalimbali. Wewe pia ni msanii wa muziki, una asili ya Kongo. Nataka kujua muziki wetu uko katika nafasi gani hapo nchini Canada, muziki wetu wa Bongo Flava na kiwanda chetu cha muziki wa hapa East Africa kwa ujumla. Wasanii gani hasa nyimbo zao zinachezwa sana hapo nchini Canada kwenye club na kwenye baadhi ya radio as well as TV stations pia?
Kwenye baadhi ya radio kuna radio fulani inaitwa hii inaitwa kwa Kifaransa, ni jina ndefu sana, inaitwa kama Canada Swahili, Canada Swahili.
Ni ya hapo Canada.
Oh, na play huwa na play hizo ngoma za kina Diamond, Harmonize, akina Rayvanny, tuseme baadhi ya wasanii huko tu huwa wanapiga.
Okay. Okay. Okay.
Alafu tena kwenye masherehe kama brother yangu ni producer, ni DJ. So huwaga anazipiga akienda kwenye masherehe mbalimbali tu anazipiga hizo nyimbo za kina Diamond, Harmonize, Rayvanny. Yeah.
Okay. Nataka kujua kutokea hapo nchini Canada.
Yep.
Wimbo gani hasa kutoka kwa msanii anayetokea hapa East Africa unapigwa sana more than nyimbo nyingine zote za wasanii kutoka hapa East Africa hapo Canada, sehemu ambayo unaishi?
Wimbo gani?
Wimbo gani hasa unaongoza kwa kupigwa sana kuliko nyimbo nyingine zozote zile za wasanii kutoka hapa East Africa kwa hapo Canada? Ni wimbo gani hasa unaongoza kwa kupigwa?
Kwa sasa nitasema ni wimbo wa Diamond huwa aliimba na Wa.
Wa ambayo yuko na Koffi Olomide, Grand Mopao Mokonzi.
Yeah.
Okay, asante sana kwa ripoti yako kutokea hapo Canada. Turudi kwenye muziki wako alafu tutarejea tena kwenye maswali yangu mengine. Ulianzeje au ni lini hasa ulijigundua kwamba una kipaji cha kuimba na ukaamua kuingia rasmi kwenye kiwanda cha muziki?
Mimi kipindi nilikuwa kwanza hapo Afrika, Tanzania, mimi nilikuwa mwana dance, nilikuwa na dance. Nilikuwa na kundi langu la dance. Sasa mle mpo dance kulikuwa marafiki yangu pia nao walikuwa wanapenda kuimba. Na mimi pia nilikuwa napenda kuimba pia.
Okay.
Sasa nilikuwa nimekare jina wimbo wa Diamond mmoja hivi unaitwa Nikifa, kama Nikifa hivi nafikiri kwa aliwahi hakuwahi kutoa, lakini nilikuwa nimeupata. Sasa nikawa nimeukariri kichwani, nikawa na uimba imba kila siku. Watu kwanza niambia eti utakuja kuwa vizuri ukiwa naimba nini na nini. So tu kama
Hapo ndo ukajigundua kwamba bana, mimi nina kipaji cha kuimba wala sio kucheza tena kama ilivyokuwa hapo awali. Ukajigundua pia uko vizuri katika kuimba more than kufinyanga na vitu vingine.
Niligundua hivyo, lakini sasa ambacho nilikuwa na base, yani nilikuwa na base vyote. Kizuri kilikuwa kipi? Tulikuwa kwenye kundi moja, alafu kwenye hiyo kundi tukawa tunaimba na tuna dance. Yaani tulikuwa tunachukua mifano kama ya kina ya Moto Band before.
Okay. Okay, sawa. Okay, nimeona umeachia tayari video ya new track nambari 1 bila shaka inayoitwa Mama, right?
Ndio.
Nimeona umeachia video yake.
Yep.
Naomba nijue kwa kifupi sana. Nadhani pia watu wangu wanahitaji kujua. Imekuwaje, kwa nini imeanza video ya Mama ijawa video ya ngoma nyingine?
Kwanza before ya EP nilikuwa nimepanga kutoa video ya Mama, lakini nikaona hapana, nitoe EP kwa pamoja then ndo niachie video moja moja.
Okay. AlaskSimba, nadhani watu wamekupata. Neno la mwisho la kuambia mashabiki zako wanaokusikiliza muda huu,
Nitakachowaambia tu wasichoke kutusapoti.
au sio?
Unaona? Ya, waendelee kutusapoti.
Okay.
Tuna kazi nyingi ambazo kuna.
Okay, sawa. Nadhani mmemsikiliza vizuri, anaitwa AlaskSimba, ni msanii wa muziki kutokea huko nchini Kongo, lakini anakaa huko nchini Canada sasa hivi, na ametupa ripoti kutokea huko nchini Canada, wimbo ambao unachezwa sana nchini humo kwa hivi sasa. Nimekuwekea link hapo chini kwenye sehemu ya description. Unachotakiwa kufanya ni kuibonyeza, itakupeleka moja kwa moja kutazama video ya wimbo wake huo inayoitwa Mama. Bye bye.